Abbas Ghalib alikuwa na cheo cha kanali katika jeshi la Sudan wakati alipokamatwa mwaka 1990 kwa shutuma za kushiriki katika jaribio la kumpindua rais wa zamani Omar al-Bashir. Ni miongoni mwa maafisa 38 waliokamatwa kipindi hicho na ni miongoni mwa maafisa 10 walionusurika kwenye hukumu ya kifo. Ghalib anakumbuka kuwaona maafisa wenzake waliofunguliwa kesi mjini Khartoum.
هدفنا الأساسي كانت استعادة الديمقراطية.
Zilikuwa kesi za kejeli, unafikishwa mahakamani ukiwa na hatia au la. Ukikutwa na hatia, hukumu ni kifo. Kama huna hatia, hukumu ni kifo pia. Huna haki ya kujitetea au haki ya aina yoyote. Huna haki ya kuzungumza. Mara tu hukumu ikitolewa, wanachukua maafisa wakiwa wamefungwa kamba mkononi.
Hukumu hizo zilitolewa chini ya mwaka mmoja baada ya Omar Bashir kuchukua madaraka kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi mwaka 1989. Walikusudia kuwaondoa wapinzani wa Bashir na serikali yake yenye siasa ya misingi ya Kiislamu. Wiki iliyopita, mwendesha mashtaka wa umma alimshutumu Bashir na wasaidizi wake kwa kudhoofisha utaratibu wa katiba ya Sudan kupitia mapinduzi ya 1989. Habari hiyo ilipokelewa vizuri na mkazi wa Khartoum Mohamed Bashir. Wakati baba yake Luteni Kanali Bashir Abudik alipouawa, Mohamed alikuwa na miaka 4. Alikuwa na ndoto ya kutendewa haki siku moja kwa mauaji ya baba yake.
طول 30 سنة دي.
Nilisubiri siku hii kwa kipindi cha miaka 30 na kupata hatimaye mabaki ya wahanga, kuelewa namna kesi dhidi yao ilivyoendeshwa na mazingira waliyoyapitia. Haya ndiyo maombi yetu kwa kipindi cha miaka 30.
Kanali Ghalib aliepuka kifo tu kwa bahati nzuri kufuatia shinikizo la jeshi kusimamisha hukumu ya mauaji. Mwishowe alikaa gerezani miaka 3. Anaunga mkono juhudi za kutaka Bashir awajibishwe kwa uhalifu aliyotenda na kuifanya Sudan iwe taifa lenye mfumo bora wa kidemokrasia.
محاكم صورية، أنت بتجي أمام المحكمة
Lengo letu kuu ni kurudisha demokrasia, uhalali wa vyama vya siasa vilivyokuwa uhamishoni na kupata rasimu ya katiba inayoamua muundo wa demokrasia nchini Sudan na pia kuunda jeshi lisiloegemea kisiasa, polisi na vikosi vingine.
ما عندك أي حق بتاع دفاع ولا عندك أي حقوق في المحكمة إطلاقا، ولا عندك الحق في إنك تقول كلام يدفع عليك ذاته. الإعدام بيسوق الناس.
Mwezi uliopita jeshi la Sudan limesema litawapandisha vyeo maafisa waliouawa ili kuwarejeshea heshima yao. Lakini hiyo ni hatua ya kwanza kwa Ghalib na familia za waathirika. Wanataka wakabidhiwe mabaki ya maafisa hao ili wazikwe kwa heshima na waliouawa washtakiwe. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.